Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu, katika siku hii ya leo, hebu twende tukajifunze jambo ya kwamba ukiwa na alama hizi tano, alama hizi tano ukiwa nazo, basi tambua kwamba Mungu anakupenda hata kama unamuasi au umefanya madhambi au unafanya madhambi, lakini midhali unazo alama hizi tano, my friend, tambua kwamba Mungu anakupenda na Mungu yuko pamoja nawe, na chochote utakachomuomba Mungu kwa kusoma dua fupi sana, dua ndogo sana, wallahi Mungu anakujibu haraka mpaka utashangaa. Yaani ukijiona unazo alama hizi, usichezee nafasi hiyo. Huo ndio wakati wa kufanya unachokitaka katika maombi. Tumia muda huo kumwambia Mwenyezi Mungu kile unachokitegemea, unachokikusudia ukipate. Tumia nafasi hiyo kumwomba Mungu akupe unachokitaka, na wallahi chochote utakachokitaka Mungu atakupa, maadam tu unazo alama hizi. Maana yake wewe ni kipenzi cha Mungu. Hakuna mtu ambaye anamnyima mtu kitu ambacho yeye mtu anampenda. Yaani wewe unampenda mkeo au unampenda mumeo, alafu anakuambia nipe kitu fulani, lazima umpe. Au unampenda mwanao, alafu mwanao ana shida na kitu fulani, lazima umpe. Si unampenda, ni mtoto wako. Sasa mtu usiyempenda hata kama ana shida huwezi kumsaidia, lakini mtu ambaye unampenda, wallahi chochote atakachokuomba utatamani akipate, kwa sababu unampenda. Vile vile kwetu sisi mbele ya Mola wetu, ikiwa Mungu atatupenda na tutayafanya mambo mpaka Mungu akatupenda, wallahi Mwenyezi Mungu anatupa tukitakacho, kwa sababu anatupenda. Sasa sikiliza, ni mambo gani matano ambayo ni alama kwako? Alama hizi ukiwa nazo, basi Mungu anakupenda. Ni zipi hizo? Twende vizuri, nisikilize vizuri katika darsa hili upate kujifunza mambo insha Allah. Wakati huo nitoe tangazo fupi kwamba dua yetu ilikuwa tarehe 16, maanake ilikuwa leo, lakini makadirio tena yamepotea, imekuwa ni kesho tarehe 17 ndio mwaka mpya wa Kiislamu, yani mwezi Muharram unaanza kesho tarehe 17 insha Allah. Kuna namna mbili, dua yetu tunaweza tukaifanya asubuhi au tunaweza tukaifanya jioni baada ya salatul maghrib tukaifanya dua yetu. Hivyo nafasi bado zipo kwa wale watu ambao wanataka kutengeneza bukhuri kwa ajili ya mwaka mpya wa Kiislamu, watengeneze bukhuri zao, alafu watutumie majina yao, sisi tutawaambia sura zao ni zipi ili wapate kusoma katika bukhuri zao. Lakini kwa wale ambao wanatamani wapate bukhuri tulizoziandaa sisi kama hizi, basi hii bukhuri unaiona hapa ina vitu, ina kwanza inanukia vizuri, mashallah, alhamdulillah, mashallah, ina harufu moja nzuri sana. Bukhuri hii tumeichanganya matirio aina 11. Hii bukhuri aina 11 ya matirio. Mmojawapo kuna kitu kinaitwa ambari, ambari nyeupe, ambari nyeupe. Hii bukhuri ina ambari nyeupe, ambayo ambari hii asili yake, wallahi nimeifungua mpaka najisikia raha, harufu yake tu peke yake. Ambari nyeupe gharama zake ni kubwa sana, kwa sababu utendaji wake ni wa ajabu. Ile ambari inafanya kazi kwa kutumia pete zile za bahati, mtu anaivisha katika kito zile pete. Umeona mtu anakutengenezea pete eti sijui ya bahati ya nini, alafu haina ambari, hiyo ni ya uongo. Ambari ina kazi kubwa sana, ndio maana inauzwa ghali.
Kapunje kama cha muhindi watakuuzia 250,000 mpaka 300,000, ambari nyeupe. Achana na zile ambari za Kichina zile feki, zipo zenyewe originali. Sasa basi, matirio 11 ndio tumetengenezea kitu hichi. Pia kina gharama katika utengenezaji. Sasa tulitengeneza mwanzo chache, wakapatikana watu wakazibeba zote, manake watu wamezilipia mpaka sasa hivi zote, tunazo nyingi. Alafu tukaamua kutengeneza za pili. Sasa hizi za pili manake hatuwezi kutengeneza kwa mtu mmoja au wawili, kwa sababu gharama zake ni kubwa. Ili uzitengeneze upate kuanzia watu 7 na kuendelea. Kwa hiyo tumetengeneza zingine, manake kuanzia tarehe 18 tunaanza kuzigawa. Kwa hiyo kila mmoja aliyelipia gharama yake ni shilingi 50,000. Usione hivi ukasema kakopo kadogo, lakini habari zake ni kubwa. Wewe fikiria ambari kama punje ya muhindi 350,000, 250,000 mpaka 300,000. Alafu ambari imechanganywa vikorokoro vimewekwa humu, nafikiri kiasi gani hicho? Gharama yake ni kubwa. Tumetengeneza nyingi sana, tunazo nyingi sana, tunazo nyingi sana. Takriban zinafika mpaka kwenye 15 nafikiri. Zipo hizi hapa. Hizi hapa tunazo za kutosha, zipo za kutosha. Sasa hizi ndizo bukhuri kwa wale ambao wamelipia, na kwenye daftari tumeandika na tutawatumia kwenye mikoa Kenya, wale waliokuwa wapi wote tutawatumia inshallah. Tunazo hizi hapa, zipo nyingi tu bukhuri hizi. Kopo moja hii sadaka yake ni shilingi 50,000. Ukiwa mbali utatuma na gharama ya kutransport, yani kuisafirishia kwenye basi, utatuma na gharama yake. Kwa hiyo basi ukiwa hapa Dar es Salaam unaruhusiwa kuja kwetu, utakuja kuchukua inshallah. Tunapatikana Dar es Salaam, Gongo la Mboto, Dar es Salaam, wilaya ya Ilala. Sasa basi hapo katika bukhuri kwa wanaotaka, leo ndo siku pengine ya mwisho mwisho kwenye kulipia. Tumetengeneza zipo takriban bukhuri 7, na wengi walikuwa wanataka, tukawaambia zimekwisha, zimekwisha, sasa zimekuja. Haya, subiri tena na hizi ziishe uje utulaumu. Manake ukituma gharama tunakuandika kwenye daftari letu, tunakusubirisha hiyo siku, tunaisomea dua yako wewe, utatutumia silabasi yake ni utatuma majina yako, jina lako na la mama yako. Kisha hayo majina sisi tutayakagua kuangalia sura yako ni sura gani. Kisha ye sura yako ndo tutaisoma kwenye bukhuri yako, alafu tutakutumia. Tukikutumia wewe utachoma kwenye mwili wako, utachoma kwenye nyumba yako, utachoma kwenye biashara yako, ule moshi upatikane. Wallahi, ukichoma mwaka uliopita wote yale makosa, mabalaa, manuksi, mamikosi yaliyokuingia, mahasadi, mavijicho, yote yanakwenda kufutika, unakuwa kama umezaliwa upya. Alafu Mungu anakuletea baraka, kheri na kila mazuri unaanza nayo upya. Uchafu uchafu wote, si uchawi, si ushirikina, wote unafutika. Sasa ndio maana watu wengi wanaijua thamani ya bukhuri hii, wenye kuijua haraka sana wanahangaika kuihitaji, kwa sababu hii hutokea mara chache tukaweza kutoa. Nafikiri wasikilizaji wangu katika chaneli yetu tangu tumeanza hamjawahi kusikia tunatangaza bukhuri hata siku moja. Kwa nini? Kwa sababu ya uadimu wake. Sasa hivi tumepata material, changamkieni tenda mapema insha Allah. Kwa hiyo ukitaka tupigie simu kwenye namba zetu unazoziona hapa kwa WhatsApp au kawaida, sema na mimi nataka bukhuri, utatuma gharama. Kama upo mkoa au uko mbali, tuma na gharama ya transport ya kusafirishia. Kama uko Dar es Salaam, tuma 50,000 tu, alafu siku ya kuja kuchukua bukhuri tutakutangazia, utakuja kuchukua. Nafikiri bila ya shaka mnanielewa vizuri. Sasa tuendelee na dua yetu. Dua yetu tunasema mambo matano au alama tano hizi ukiwa nazo tambua kwamba Mungu anakupenda. Alama tano ukiwa nazo tambua kwamba Mungu anakupenda hata kama umekuwa ukifanya maasi.
lakini wewe unapendwa na Mungu. Zipi hizo? Sikilize Mtume anasema nini. Sisi hatutoi vitu kichwani, tunatoa vitu kumfuata Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Sasa basi, kwa hali kama hii anatueleza Mtume ya kwamba an Anasi radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anasi radhi za Mwenyezi Mungu zimuendee, anna nabiya sallallahu alayhi wasallama, ya kwamba Mtume rehma za Mungu na amani zimuendee, qal, alisema. Mtume alisema nini? Inna idhama aljazai ma idhami lbalai, hakika ukubwa wa malipo unatokana na ukubwa wa matatizo, ukubwa wa mabalaa, ukubwa wa mashida, ukubwa wa madhiki, ndio unakuja ukubwa wa malipo. Ili Mungu akupe malipo makubwa, Mungu akufanyie makubwa, Mungu akupende, basi hali hii huja na ukubwa wa matatizo. Hii ina maana kwamba inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahum, hakika Mungu anapowapenda waja wake anawapa mitihani. Sasa ukijiona una mitihani mingi sana, basi my friend, tambua kwamba Mungu anakupenda sana, kwa sababu kila unavyopata mitihani ndivyo Mwenyezi Mungu anavyozidi kukulipa. Kila unavyopata shida, unavyopata dhiki, ndivyo Mwenyezi Mungu anavyozidi kukulipa. Wallahi, ukiwa na mitihani mingi, basi jua kwamba wewe ni kipenzi cha Mungu. Sasa ukijiona una dhiki, hali ngumu ya maisha, huna pesa, mara sijui umepata shida hii, mara umepata mushkeli ule, mara umepata tatizo hili, kila siku matatizo hayakuishii, ndugu yangu, fahamu kwamba wewe ni kipenzi cha Mungu. Itumie nafasi hiyo ya kupata shida mbalimbali, ya kupata matatizo mbalimbali katika kumwomba Mungu, kwa sababu wewe ni kipenzi cha Mungu. Hiyo ndio alama ya kwanza ya kwamba ukiwa nazo alama hizi, basi wewe unapendwa na Mungu. Hiyo ni alama ya kwanza. Alama ya pili ya kutambua kwamba wewe unapendwa sana na Mungu na kuitumia nafasi hiyo katika kumwomba Mungu ni kukubalika mbele za watu. Ukiona watu wanakupenda, watu wanakukubali, watu wako tayari kufanya lolote kwa ajili yako, my friend, wewe unapendwa na Mungu. Wallahi nakwambia. Na haya ushahidi wake tunaupata kwa Mtume mwenyewe. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Huraira radhi zimwendee, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qal idha ahabba Allahu al-abda, Mtume anasema Mungu anapompenda mja wake, Mungu anapompenda mtu, basi nada Jibril, Mwenyezi Mungu huwa anatoa tangazo kwa Jibril. Anamwambiaje Jibril? Anamwambia ya kwamba inna Allaha yuhibbu fulana fa uhibbuhu, hakika Mungu anampenda mtu fulani na wewe mpende. Yaani Mungu akimpenda mtu, basi taarifa zinafika kwa Jibril kwamba Mungu humpenda mtu fulani. Kwa hiyo kwa kuwa Mungu anampenda nini, na we Jibrili umpende, kwa sababu kipenzi cha Mungu kiwe ni kipenzi chako we Jibril, malaika huyu.
Basi baada ya Jibril kuambiwa kwamba Mungu akimwambia Jibril, mimi nampenda fulani na wewe mpende, basi fayuhibbuhu Jibril. Jibril yeye nani mpaka asimpende mtu ambaye kapendwa na Mungu, kipenzi cha Mungu? Basi Jibril naye anampenda. Kisha Jibril haishii hapo, thumma yunadi fi samaa, Jibril naye anatangaza mbinguni kwa viumbe wa mbinguni, anawaambia inna Allaha yuhibbu fulana faahibbuhu, enyi watu wa mbinguni, enyi viumbe wa mbinguni, nikupeni habari, tambueni kwamba Mungu anampenda mtu fulani, basi na nyie mpendeni. Sasa si kipenzi cha Mungu, nyie watu wa mbinguni kina nani mpaka msimpende? Basi watu wa mbinguni wanasema fayuhibbuhu ahlu samai, watu wa mbinguni wanampenda yule kiumbe. Thumma yudhau lahu lqabul fil ardhi, kisha watu wa mbinguni wakishampenda mtu huyu, sasa Mwenyezi Mungu anaweka kabuli, yani watu wa ardhini nao wanaanza kumpenda. Ndio maana nikakwambia ukiona hapa duniani watu wanakupenda sana, basi elewa kwamba hata Jibrili anakupenda, elewa kwamba watu viumbe wa mbinguni wote wanakupenda, na utambue kwamba hata Mungu anakupenda. Sasa itumie nafasi hiyo katika kumwomba Mungu mambo yako, shida zako, ili Mungu akutatulie, kwa sababu wewe ni kipenzi cha Mungu. Yule ni rafiki yako, kipenzi chako, hawezi kukuacha hivi hivi. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, alama ya kujua kwamba wewe unapendwa sana na Mungu ni ipi? Alama ya kujua kwamba wewe unapendwa na Mungu, alama ya tatu ni ipi? Ni hii, sikiliza. An Ubadata bni Samiti radhiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Mtume amesema ya kwamba man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaahu. Alama ya tatu ni mtu kupenda kukutana na Mungu. Yani kuna mtu automatically anakwambia da, ni siku nikikutana na Mungu hiyo siku ya Kiyama nitasikia raha sana nikiwa karibu na Mungu. Au kuna mwingine akiwa anafanya ibada zake anakuwa kaannaka tarahu, kama anamuona Mungu vile. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, anavuta hisia kama vile Mungu sasa ananiona. Anakuwa anajisikia raha lile jambo jema analolifanya na kuhisi kwamba Mungu ananiona. Maanake huyu mtu anapenda kukutana na Mungu. Sasa ni kwamba man ahabba liqaa Allahi, mwenye kupenda makutano, kukutana na Mungu, basi ahabba Allahu liqaahu, na Mungu pia naye hupenda kukutana naye. Huyu anakuwa ni kipenzi cha Mungu, kwa sababu wewe unampenda Mungu na Mungu naye anakuwa anakupenda na anakupenda akutane na wewe. Unaonaje hapo? Mungu anapenda akutane na wewe. Hayo ni mapenzi ya dhahiri kabisa. Omba unachokitaka. Ukijiona wewe unampenda Mungu na unapenda kukutana na Mungu, basi omba unachotaka. Wewe ni kipenzi cha Mungu. Sio ujilazimishe tu mimi nampenda Mungu wakati moyo wako haupo hivyo. Yaani ujikute tu automatically wewe mwenyewe unampenda Mungu na unatamani hata ukutane na Mungu, basi wewe ni kipenzi cha Mungu. Omba unachokitaka, Mungu anakupa. Mashallah. Jambo la nne tunasema qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'an, inna Allaha yuhibbu tawwabin, hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kutubia, wa yuhibbu almutatahhirin, na anawapenda wale watu smart, wenye kujisafisha, wasafi. Sio Wasafi TV au Wasafi kina Diamond, mtu msafi Mungu anampenda. Sasa dalili ya nne ya kwamba Mungu anakupenda ni kwamba unapokuwa unapenda kuomba msamaha au kutubu mbele ya Mola wako. Ndio pale Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha, Qur'ani inatuambia inna Allaha yuhibbu at-tawwabin, Mungu anawapenda wenye kutubia. Ndugu yangu, fanya toba upendwe na Mungu. Fanya toba Mungu akupende. Wallahi, ukiwa unatubu kwa makosa uliyoyafanya, unajutia, hakika wewe unapendwa sana na Mungu. Omba unachokitaka, sio ujilazimishe kwamba mimi najilazimisha tu nionekane natubia ili Mungu anipende. Hii inatoka automatically kwenye moyo mwenyewe tu, unajilaumu, kwa nini nimekosa, kwa nini nimefanya mabaya? Basi ukiona hivyo wewe ni kipenzi cha Mungu. Lakini pia wayuhibbul mutatahhirin, Mungu anawapenda watu wasafi, usafi wa nafsi na usafi wa mwili. So unamkuta mtu ameshika tasbihi, la ilaha illallah, la ilaha illallah, hajaoga ana siku mbili au tatu, mchafu, ananuka kikwapa, mdomo ananuka, alafu mtu huyu apendwe na Mungu? Hakuna mapenzi kama hayo kwa Mungu. Mungu anampenda mtu msafi bwana, mtu smart. Kama usharobaro ni usafi, basi Mungu anawapenda masharobaro. Kama usharobaro wanavyosemaga, usharobaro maana yake ni usafi, basi Mungu ni kipenzi cha masharobaro. Ila kama tafsiri yake ni hiyo, kama siyo hiyo, basi Mungu anawapenda watu smart. Kila siku unavaa nguo safi, unaoga, unajipaka mafuta. So mtu unakuwa mchafu, unakoga hata mafuta ujipaki, ngozi imekakamaa, utafikiri kenge, afu unategemea Mungu akupende. Mungu hawezi kukupenda wewe. Mungu anampenda mtu smart bwana. Mungu anampenda mtu msafi. Tunakuwa ukikutana na mkeo mkilala kitandani, kila mtu anageukia upande wake, akikusogelea domo linakunuka, au mwanamume ukimsogelea mke domo linamnuka. Mungu ampendi mtu wa namna hii. Unakuwa na makuruhu mengi kama yote. Mungu akupendi wewe. Kutua vizuri, mswaki uende paka kwenye ulimi, harufu yote iishe, wewe utakuwa kipenzi cha Mungu, mashallah. Vita kabisa. Hilo ni jambo la nne. Jambo la tano ni kwamba kupenda mema na kuchukia maasi. Ukimkuta mtu anapenda sana kufanya mambo ya kheri na anachukia sana kufanya maasi, huyu ni kipenzi cha Mungu. Hata ikitokea yale maasi akayafanya kweli, lakini anayafanya huku anayachukia, inamuuma, kwa nini nafanya, huku anafanya, huyu bado ni kipenzi cha Mungu. Hata kama anafanya, anajutia, nafsu lawama, anajutia, huyu ni kipenzi cha Mungu. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mungu mwenyewe, walakinna Allaha habbaba ilaykumul iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykumul kufra wal fusuq wal isyani, ya kwamba Allah amewapendezeshea watu waipende imani katika nyoyo zao, amewafanya watu wapende imani, watu wapende mambo mazuri na watu wachukizwe na mambo mabaya. Kwa hiyo mtu akipenda mazuri akachukizwa na mabaya, huyu ni kipenzi cha Mungu, na akiomba dua wakati wowote dua inajibiwa. Haya ni mambo matano ambayo ukiyaona alama hizi tano ukiwa nazo we mwanadamu, basi my friend, wewe ni kipenzi cha Mungu. Tumia nafasi yako katika kupendwa kwako na Mungu ili uweze kutengeneza maisha yako hapa duniani. Lakini Amesema mwana wa chuoni Ibnul Qayyim al-Jawziyya, man wajada qalbahu muqbilan ala Allahi muniban ilaihi fahadhihi a'dhami ni'amillahi alaihi, kwamba mwenye kujikuta moyo wake unaelekea kwa Allah, unarejea kwake Mungu, moyo wake unampenda Mungu, basi huyo ni miongoni au hiyo ni miongoni mwa neema kubwa sana, neema za juu kabisa ni wewe kujikuta kwamba moyo wako unampenda sana Mungu na unatamani kufanya mambo ya kheri. Hiyo ni neema kubwa sana umeipata, itumie vizuri, ikufikishe pazuri. Nafikiri mpaka hapo mmenielewa mambo matano au alama tano ambazo ukiwa nazo wewe ni kipenzi cha Mungu, ndiyo hizo. Mwisho kabisa naomba niseme bukhuri zetu tunakwenda kumalizia hizi hapa bukhuri zetu, ndio tunamaliza hivyo. Tunazo bukhuri chache kama 7 zinatoka kesho kutwa. Utaratibu wake ni huu. Ukiwa unataka bukhuri hii, kwanza kabisa faida ya hii bukhuri ukiipata uichome, lakini bukhuri hii moja haitumiwi na watu wawili, kwa sababu bukhuri hii hutumika kwa kila mtu na nyota yake na sura yake. Bukhuri hii inatumika kwa mtu mmoja tu. Bukhuri hii kazi yake ni kwenda kuondoa mabaya, kwenda kufuta uchawi, uchafu, nuksi, mikosi, vijicho, hasadi. Kuna watu hawaendelei, biashara ngumu. Kuna watu hawaolewi, kuna watu hawapati wateja, kuna watu hawapendwi. Wallahi, nenda kaitumie hii bukhuri, kaichome kwa muda wa siku 7. Lakini ukichoma kwenye nyumba ni kinga mara moja tu. Kwenye duka lako ni kivutio cha wateja. Hii bukhuri nenda kaitumie, naamini ipo siku utaniambia shekhe, wallahi umenisaidia. Gharama zake ni shilingi 50,000. Kopo hii ni kidogo tu kikopo, lakini 50,000, lakini hatari yake ni kubwa. So lazima upate lidude kubwa, ni kakopo haka unakokaona, hatari yake ni kubwa, shilingi 50,000. Kananukia vizuri ajabu ya Rahmani, kananukia vizuri vibaya mno. Unaweza hata ukajifusha ukaenda kazini, lakini kazi yake kubwa ni kujifusha. Matumizi yake utatumia usiku kabla ya kulala kujifukiza, na asubuhi wakati unatoka, na sio lazima, hata kama umeshavaa nguo zako za kazi unajifusha, unaondoka zako. Ina harufu nzuri sana, utaifurahia. Sasa bukhuri hii sadaka yake ni shilingi 50,000. Kama uko mkoa mbali utatuma na transport. Zimebaki chache sana, takriban kama 7 kama sikosei. Tunazo bukhuri zaidi ya 25 ambazo watu wote washachukua bukhuri zao, zimebaki kama 7 tu. Tumeandaa zingine 7 tu, tunaomba tupate watu 7, jambo limekwisha. Zinaanza kutoka kesho kutwa, ndio mategemeo yetu. Mwaka mpya wa Kiislamu utakuwa kesho, na kesho kutwa bukhuri zinaanza kutoka kwa wote waliolipia bukhuri zao. Nendeni mkatumie, naamini mtanishukuru na mtafurahi. Mwisho kabisa, usiache kusubscribe, usiache kushare. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.